Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Ruby. Sasa hivi ni mwendo wa kujipa maneno ya mahaba tu kati yake pamoja na Mose Iyobo.
Penzi la mwendo kasi. Tunaweza kusema kwamba hili ni penzi la mwendo kasi kwa sababu jamani kweli hata kama ni penzi kweli jamani, ndio hivi kweli, ndio tafikiri ndio ameanza jana.
Ha? Umeshalikubali?
Wakati yani kinacho nishangaza ni mahaba wanaoonyeshana Instagram ni kama vile wameanza jana, wakati wanasema ni miaka miwili. Mmoja anasema wana mahusiano yao ni kama miaka miwili sasa hivi. Alafu unaweza kuona jinsi wanavyopostiana, si utafikiri ndio kwanza wameanza jana. Si ndio kutuaminisha kwamba sisi tunapendana sana, si kuumiza upande wa pili. Tunasema kwamba all ni all, Mungu abariki uweze kufika mbali.
Ya, cha msingi waombee ndugu yangu waweze kufika mbali.
Yeah.
Hilo ndo jambo la busara. Wewe swala la kusema wewe mara wanatutisha mara sijui hayatuhusu.
Ya, wafike mbali, Mungu tu asimamie. Kama ni kweli wapo kwenye mahusiano waweze kudumu, kwa sababu sio vizuri leo upo na Mose Iyobo, kesho umeachana unaenda kwa nani tena, kwa sio ushikaji. Ni bora mkadumu, mkajenga, akawa ndo mwanamke wako wa kudumu na wewe akawa ndo mume wake wa kudumu Mose Iyobo.
Sasa tumetoka kuwaletea ujumbe ambao kaweza kuandika Mose Iyobo kwenye akaunti ya Instagram baada ya kumposti Ruby akiwa anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz ambao ni Loyo, kwamba bwana mtu yoyote aweze kumtagi Ruby jinsi ambavyo sasa aliandika Mose Iyobo.
Yep. Yeah.
Anasema jamani, naombeni mumtagi huyu mrembo ajue jinsi gani ambavyo nimekufa nimeoza juu yake, kwake sijiwezi.
Kwake.
Baada ya kusema hivyo bwana Ruby naye amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kumposti Mose Iyobo, alafu anakuja na kusema kwamba ni mloge kwa nini? Yeye mwenyewe kashanogewa.
Ni mloge ya nini kashanogeo dambu dambu.
Dambua dambu.
Kwa ameamua kwamba sina haja ya kumroga tena huyu kijana wa watu, yeye kashanipenda.
Kwa kumbe kwanza kumbe Ruby naga anasikiliza ngoma za Zuchu.
Yeah. Ile sinajua huwa anaga noma yule na watu wa kula usafini.
Nani? Ruby.
Ruby ya. So anaga noma kwa sababu kuna picha moja alishawahi kupiga yuko na Mondi, alafu ya kipindi Mondi ya Matuza BT pia naye aliweza kuandika ujumbe wa kumuombea.
Huku kwa upande wa pili akina Nandi kule ndo apaelewelewi.
Kule nasikiaga kidogo hapa eleweki, yani ushikaji haupo. Ndio maana pia akaweza kudate na dancer wa Diamond Platnumz. Kwa maana yake kule usafini yeye hamna noma kabisa, mambo ni mazuri, hakuna chuki yoyote wala hakuna hiana yoyote.
Okay. Yuko vizuri. Sawa.
Unaona kila kitu kiko poa kabisa, kinaenda kama kilivyopangwa.
So anasema kwamba Mose Iyobo hana shida, kwamba haina haja ya kumroga kwa sababu mwenyewe kashanogewa na mtoto mdogo.
Kashanogewa kabisa. Kwa hamna namna, hana haja ya kuweka kwenda kwa waganga si kufanya nini. Mimi yule kijana watu, huyu kijana mtoto wa Mose Iyobo, Mose Iyobo, Yobo ndo mzee au ndo jina lake tu Mose Iyobo. Itakuwa ni Moses Iyobo. Mzee Yobo, mtoto wa mzee Yobo. Hana haja kwenda kumloga sababu anampenda, kashalizika.
Jamaa mwenyewe anaenda kununua shanga anapeleka.
Hatari sana. Unaenda kulizia shanga afu mtoto akiwa anakuja nashukuru, asante kwa sana kwa shanga. Next time atakuja tuambie nimenunuliwa kitu fulani ambacho watu watabaki mdomo wazi. Ndio hivyo, ndo mapenzi yenyewe. Anaendelea kuzilishia kwamba huenda Kusah hakuwa na pesa kuwa anamnunulia vitu, sasa amempata Mose Yobo, anaweza ku afford kununua vitu tofauti tofauti vya kumpelekea mpenzi wake. Mambo ni mazito.
Uyasa kwamba miezi mitatu mingi, tuwape mwezi mmoja tu.
Watakuwa wameshaachana.
Nasikia maneno ya watu wa Instagram eti miezi mitatu mingi, tuwape mwezi mmoja tu.
Kwa maana yake ndio yale yale, watakuwa wameshaachana, hawatakuwa wote tena.
Ndio maana watu wanasema kwamba wangeendelea tu kutulia nyuma ya pazia.
Ya, ingebaki tu kimya, ingekuwa poa sana tena sana. Unajua zile za kuonyeshana onyeshana hivi. Unajua sasa kuna watu wengine hawapendi. Sio kwamba labda eti ukiona mtu asimama mtaachana tu, labda eti kwamba wanaumia, hawapendi mahusiano yenu. Kwa hiyo wakiona mpo wote wanajisikia vibaya sana. Yani kweli ndio hapa, yani juzi tu amepata mwanaume tena mwingine wakati uko amesha. Unajua zile mtu anakuwa anaumia tu zile chuki za hapa na pale. Yani tena hapa tena anapendwa tena, yani jamani, juzi alikuwa na mwanaume mwingine, tena leo amepata mwanaume mwingine. Kwa zile wivu unajikuta mtu anaanza kufanyia vitu vya chawi, anakuangia, na huwezi kuendelea.
Alafu pia kuna wengine midomo yao michafu.
Yeah, mtu akiongea kitu kinakuwa kwamba hawatadumu, na kweli watu hawadumu. Kila mtu ameumbwa na ana kipaji chake na Mwenyezi Mungu.
Huyu hapa anasema kwamba bongo bila kiki utoboi. Huwezi kutoboa.
Kwa mimi ni kiki. Wanataka kuungana na mimi. You know, mimi sija, ila basi tu acha tu nisiwe mwongeaji sana kwenye mapenzi ya watu.
Anyesi ndo wachawi wenyewe.
Yaani mimi sitaki kuamini, ndio maana hata mimi naomba hata picha pamoja kwa sababu huku anamposti na huku tena anamposti. Yaani yeye anakuwa akimposti huku Mozee Yobo
Kwamba kwa nini wasikutane wakapiga picha za pamoja.
pia pamoja, afu tukaona kweli hawa watu na mahusiano. Inakuwa tu ni juu kwa juu kwa hivi na huku na huku na huku, unaona. Lakini yeye Mozee Yobo ana confirm kabisa, na juzi kafanya interview pale Wasafi kwenye kipindi cha Malavidavi.
Na sio tu Mozee Yobo, na mrembo mwenyewe.
Na mrembo pia kafanya hivyo, na wote wanaulizwa, anasema kweli wapo kwenye mahusiano. Kwamba kwani yeye si mwanaume? Yeye si mwanaume, yeye kwanza ni Mkristo mwenzangu.
Hivi toka Aunty Ezekiel aachane na Mozee Yobo miaka miwili zimepita.
Sasa hivi inaweza inaweza kapita. Ya toka 2019 ya miwili kitu kama vile.
Kwa maana yake kumbe baada tu ya kuachana Mozee Yobo akamvuta Ruby.
Akamchukua Ruby akaishi naye. Maisha akaanza kuyajenga mdogo mdogo taratibu mpaka sasa hivi burudani.
Sasa kwamba na makeup yake alikandikwa kama kapakwa udongo. Umeingia saa kwamba hawa wanatafuta attention tu za watu, hawana lolote.
Watu wanataka kushtukia mchezo.
Watu wanataka kushtukia mchezo.
Kama hamna cha maana mnachokifanya zaidi ya hizo mambo kiki zenu ambao mnataka kutupoteza sisi tuwaamini. Lakini tuseme kwamba ni kiki kwa sababu hatujui
Sasa kwamba mbona Kusah yeye hajaachana na dada yake?
nani wewe.
Sijui. Kwa sababu kwamba yani watu wanaosema kwamba wataachana tu, mbona Kusah yeye hajaachana na dada yake?
Okay. Hajaachana na Aunty Ezekiel. Okay.
Dada yake. Kusah nao ameshapata huo ni mtihani huo.
Sana. Ndio madhara hayo sana ya kudate na mtu ambaye ni famous.
Na mwisho wa siku unakuta hata kama anampenda, upendo unapungua kwa sababu ya maneno ya watu, wanamkatisha tamaa.
Maneno ya watu kweli. Yaani unashindwa kupata mwanamke mdogo, unachukua mtu mkubwa.
Paula wapo.
Wanawake wanawahi kuzeeka hivi, unajua hilo. Wanawake wanawahi kuzeeka sana. Kwa hiyo kama una miaka 20 basi uchukue ambaye ana miaka 15. Mzidi bila miaka sana kuzidi, anakuja kukuacha mwisho wa siku wewe unabaki kijana. Ungesema kwamba yes, akiniacha akishazeeka mimi nachukua kitoto kingine kidogo, maisha yanaendelea kama kawaida.
Wengine wanasema kwamba nani huyo Kusah anasema Aunty Ezekiel ni kama dada yake, anamheshimu kama dada yake, anamshauri, anamjali maisha.
Anamshauri, anamjali. Anapokosea mwambie hapa Kusah umekosea, fanya kile hiki.
Anasema kwamba kwa sababu Aunty Ezekiel yupo kwenye industry toka zamani. Kwa kale jamaa inawezekana kana faidi vitu vingi sana kutoka kwa
Kitambo sana. Ushauri shauri mwingi si nini, acha hivi, usifanye hivi, unajua ukifanya hivi inakuwa hivi, kwa sababu yeye kwenye game kitambo sana. Aunty Ezekiel kwenye game kitambo sana of course. Ni madada ambao wanaweza kusema kwamba wameipambania tasnia ya filamu kitambo sana mpaka sasa hivi wapo akina Inoya, akina Wolper, akina hao akina Aunty Ezekiel ni wakongwe kwenye game. Kwa hiyo lazima kidogo kuna vitu ambavyo anakuwa anashauriwa jinsi ya kuishi kistar.
huyu anasema kwamba yani hii itakuwa kama Harmonize na Kajala, wataachana vibaya hawa. Sisi wa Mbeya wa Insta tupo tu.
Tunabaki wapenzi watazamaji. Harmonize na najua ilivyokuwa of course ya Harmonize na Kajala ilivyokuwa, yani mapicha picha manini kila kona mapati. Hapo mwisho siku ikachukua tu ndani ya mwezi mmoja na nusu wakawa wameshapigana chini kwa kishindo kikubwa sana.
Wakapigana chini vibaya.